Wow. Ni Watema Madini TV. Kila wakati tupo hapa, kila wakati tunatiririka, ni humu humu ndani. Cha msingi tu usisahau kusubscribe, comment, kulike na kushare, kwa sababu hilo ni jambo la muhimu sana kulifanya. Nikupe hongera wewe mwenye ambaye umeweza kufanya hicho kitu na unatufuatilia wakati wote. Tunakufurahia, tunakuheshimu na tunakupenda zaidi. Na nachokuomba zaidi ni kupitia kwenye akaunti zetu kama Facebook, Twitter na Instagram, kote tunatumia kama Watema Madini. Nikukaribishe tena, hii ni Gold Sunday ya Watema Madini TV, na tuko na mtumishi wa Mungu atajitambulisha na kwa majina yake, anaitwa nani, anafanya nini, yani vyote utavijua hapa hapa, ila kwa wale mwenye ambao mnamjua atasema mwenyewe. Baba, karibu sana.
Naam. Asante. Mimi naitwa Emmanuel Joe, ni mtumishi wa Mungu na mtumikia Mungu kwa njia ya sifa na muziki. Yaani sifa, kuabudu na muziki.
Wow. Na muziki.
Yeah.
Oh, kwa sifa, kuabudu na muziki.
Na muziki.
Ameshasema yeye ni mtumishi wa Mungu ambaye anamtumikia Mungu kwenye kategori hizo alizozitaja.
Yeah.
Bro, tuanzie hapa. Emmanuel Joe, hujanipa majina yote matatu.
Naitwa Emmanuel Joe Lazaro Mwakajila. Mimi nimekuongezea na moja.
Na roli na roli. Mwakajira, Mnyakyusa.
Yeah. Yeah, kama kawaida.
Hey, hey. Mwaisa oye. Sawa sawa. Nitamani nikuulize kwa nini Wanyakyusa wanapenda kuimba, lakini hili swali alishawahi nijibugi mtu. Blaza.
Naam.
Wewe ni mzaliwa wa Mbeya hapa?
Mimi nimezaliwa Mbeya. Yeah. Nimezaliwa hapa Mbeya. Nimezaliwa Mbeya, nimekuwa Mbeya, wazazi wangu wote wawili ni wa hapa hapa Mbeya.
No. Mbeya. Kwa wewe ni jembe la Mbeya.
Mimi ni chombo cha Mbeya.
Wow.
Jembe ni kitu kingine.
Unajua nikishafuatilia kwenye akaunti zako zote na level ambayo umefikia, wewe umekuwa ni mtu ambaye unapambana Mbeya. Maana tumefuatilia karibia waimbaji wengi, akishakuwa ameshakuwa kwa uwezo ambao tayari unao wewe, hawachelewi kwenda mkoa ule pale mwenyewe unaujua. Hawachelewi kwenda D. Why wewe?
Ya, kitu pekee ambacho huwa nakiamini, mtu kufanikiwa, mafanikio ya mtu hayapo kwenye sehemu fulani, ila mafanikio ya mtu anayo Mungu. Na kama mafanikio ya mtu anayo Mungu, mahali popote mtu alipo yanaweza yakamkuta.
Wow. Kwa ndio maana umeamua ustiki.
Mimi niko hapa Mbeya na naamini Mungu atafanya kitu kwangu kutokea Mbeya, na watu wa huko watanitafuta kutokea Mbeya. Sio mimi niwafuate huko waliko, wao watanifuata hapa hapa Mbeya.
Kwa hiyo walioenda Dar tunawaambiaje? Kwa sababu wale karibia mimi nachojua waimbaji wengi, yani utashangaa tu piu, akitoka kidogo yuko Dar.
Of course watu wanakimbilia Dar ni kwa sababu ya, sio wanakimbilia, niseme wanaenda Dar kwa sababu mkoa wa Dar kidogo uko tofauti na mikoa mingine kwa maana ya exposure.
Wanaenda ya.
Hizi platforms ziko nyingi sana kule. Lakini mimi ninachokiamini, jitihada ya kutengeneza sijui platform na vitu vingine vikawa una trends wewe, si kila mara ni juhudi za mtu, ni Mungu tu anaamua kufanya.
Wow.
Nina ushuhuda wa watu wengi sana ambao huko huko walikokuwa Mungu amewatokea huko huko.
Wow.
Na sasa hivi huko huko waliko wamekuwa ni habari ya mjini. Yaani unazungumziwa huko ambako wengine wanakimbilia ukiwa kule kwenu, hata kama ni Ileje wapi huko ndani.
Huko huko.
Huko huko.
Kwa hata kama ni Mwakaleli
Yaani huko huko. Kikubwa tu ni kufocus na kile unachokifanya, kumwamini Mungu na kuamini kila ninachokifanya. Yaani kuna yule anayetufanya tufanye tunavyovifanya.
tunavyovifanya ya.
Basi.
I say kuna yule anayetufanya tufanye tunavyovifanya.
Anayetufanya tufanye tunavyovifanya, na ndiye aliyetupa tunavyovifanya.
Unaweza kurudia maneno?
Yaani hivi tunavyovifanya kuna mtu aliyetupa. Na kama kuna mtu aliyetupa, yeye ndiye anayetupa strengths ya kuweza kuvifanya tunavyovifanya.
I say nimependa. Kuna yule anayetupa vile tunavyovifanya ili tufanyaje?
Na ndiye anayetusaidia tuvifanye.
Tuvifanye. We! Hii ni Gold Sunday ya Watema Madini. Ndio kwanza tumeanza. Kulu hapo.
Gold Sunday.
Kwenye issue ya uimbaji, una experience ya muda gani?
Experience sijajua unaongelea experience ya namna gani. Ila mi nimekuwa familia ambao watoto karibia wote ni waimbaji. Yaani wote, kuna watu
Kwa Umezaliwa kwenye uimbaji?
Yeah, yani nimezaliwa familia ambao wote ni waimbaji. Kutoka aliyefungua mlango, jamaa mmoja anaitwa Jojo Jose. Umeumba utawale, vitu vyote utawale. Na hizi na sisi wengine wote tuliokuja kufuata baada yake wote ni waimbaji.
I see.
Kwa mimi nakuwa na of course mimi nilipata neema ya kuwa natembea naye niko mdogo, mara zote anaandika nyimbo, najua struggle anazopitia. Tafuta, ananunua madaftari, andika nyimbo. Mimi niko naye ananunua magitaa. Yaani nilikuwa nashinda naye.
Okay.
Kwa hiyo nimeona hata yeye akistruggle. Kwa hiyo ilikuwa rahisi sana mimi kuanza kufanya kitu akiwa yeye kama role model wangu.
Ah, kumbe ndio maana hata kinanda unagusa, unapiga, kumbe uliiba huko huko. Na wewe ndio nanili. Oh, okay. So tukiachana na uimbaji, kinanda unajua kupiga. Na chombo gani kingine ambacho unafanya?
Nina idea ya kufanya gitaa ya bass, nafanya drum, nafanya acoustic.
I see.
Gitaa solo tu ndo.
Hey.
Sina, sio mpigaji, yani nina idea.
Hey. Ah, I say. Sawa sawa. Kuna maneno hapa nitayasema.
Okay.
Afu utanipa maana yake, afu utaniambia ni kitu gani.
Okay.
Maneno hayo ni kweli ndani yangu nina wito, ila vita vyake ninaogopa. Wanadamu wanasema nini? Wanasema mazito mpaka kiroho
Kinachechemea.
Em niambie hayo maneno.
Of course ni maneno ya wimbo unaitwa Niongoze Baba, ambao niliupata wimbo wakati niko Tabora, nilikuwa naishi Tabora kama sikosei ni 2017 18. Yaani ndani yangu nina wito ila vita vyake naviogopa. Ni of course wengi wengi tumekuwa maisha hayo, yani unaona kabisa ndani yangu kuna kitu fulani cha kimungu, yani kuna kamsukumo ka kufanya kitu fulani cha kimungu, lakini ukiangalia wale ambao waliwahi tutangulia wanafanya hicho kitu, alafu ukaona zile battles wanapitia kwenye hicho kitu, unaona kama hivi mimi nitatoboa kweli kukifanya hicho kitu. Na ubaya nilikuwa nimezungukwa na watu ambao wanafanya kile ambacho mimi nakitamani kukifanya, alafu shuhuda zao, vitu wanavyovipitia, vita wanazopambana nazo ni ngumu sana.
Hey. Sawa sawa, ni kweli ndani yangu nina wito.
Yeah. Kwa nikajikuta napata hiyo kitu, yani ndani yangu kweli na wito, yani na huo msukumo kabisa wa kufanya kitu, lakini yani kuna namna nikikaa nikaanza kufikiria mbona huyu sio haya, ukiacha tu hata watu wote waliofanya vitu vikubwa kwenye Biblia, angalia vitu walivyokutana navyo, angalia vitu walivyopambana navyo, vitu walivyopitia. Kwa napata hiyo namna nguvu fulani na kurudisha nyuma kwamba kweli wito ninao, ila vita vyake aisee ni hatari. Wanadamu wananena mazito mpaka roho inachechemea. Ni kwamba unaweza, yani hiyo ni obvious inafahamika.
Yeah.
Yani watu hawawezaki kuongea mazuri muda wote. Unaweza kuwa unafanya kitu kizuri lakini bado watu wakaongea mabaya kwenye hicho hicho kizuri unachokifanya. Mpaka unajikuta sasa kile kiroho, yani unaona kabisa mimi naishi maisha ya kiroho na roho yangu kabisa imejengeka katika imani, lakini kuna yale mambo ambayo yanazungumzwa mpaka unajikuta mpaka kiroho chenyewe kinakuwa unaanza kuona kama kuna namna imani katika roho yangu inaanza kupungua.
Hey.
Ndio maana ya hata mpaka roho yangu inachechemea.
Wow.
Yeah.
I say, hii unajua haya maneno ni maneno fulani hivi ambayo ni marahisi sana kuyatamka. Lakini ukianza kuyafikiria kiundani zaidi, haya maneno mimi mwenyewe hadi waga natembeaga nayo. Ni kweli ndio ndani yetu tuna wito, ila vita vyake wanadamu wananena mazito. Ili kuchukua muda gani hivi? Ulifikiria nini mpaka leo ukaamua kuya, yani hivi ulikutana na heka heka gani mpaka hadi ukaona hebu ngoja nichore tu hapa hii nyimbo, kwa sababu sio swala dogo kuandika kitu kama hicho.
God is Sunday.
Na kiukweli mimi huwa na Mungu alinipa neema kidogo ya kuandikaga nyimbo. Na huwa naandikiaga hata baadhi ya watu nyimbo, wengine tu wameshakuwa wakubwa huko kabisa.
Na mimi nakuja.
Nilipata hiyo neema. Kwa hata wakati naandika huu wimbo, mwanzo ulikuwa ni Target yangu ilikuwa ni wimbo nampa kaka yangu anaitwa Frank, yuko Mwanza sasa hivi. Target ilikuwa ni hivyo, tumekaa, brother alikuwa anataka kufanya album. Kwa katika kuandika wimbo ikatokea hiyo title Niongoze. Niongoze, niongoze. Sasa nikajikuta kila ninachokiandika ni kile nilichokipitia mimi, yani maisha yote niliyokutana nayo mimi. Mpaka ninayetaka nimpe wimbo akaanza kuona mbona kama yani nitaimba kitu ambacho ni kizito, yani mimi sijaipitia. Unajua ile unafanya kitu alafu ukija ukakaa ukaulizwa kwa nini ikatokea hichi kitu, unakosa hata maneno ya kusema.
Yeah.
Kwa hiyo ikabidi ni exchange, yeye nimtafutie wimbo mwingine, alafu ule wimbo nikauvaa mimi.
Ule pale ukauvaa.
Lakini target ilikuwa tumekaa tunaandika wimbo kuhusu mtu mwingine tofauti. Lakini baada ya kuandika nikaja kuona ni vitu vingi ambavyo nimekutana navyo mimi, kuanzia vyuo, kuanzia maisha tu yani niliyoishi baada ya chuo, kabla ya chuo, utafutaji, huduma, struggles za huduma, unaenda unahudumu huku, unaenda huku, unatembea kwa miguu, unaenda unaimba huku, unafanya hivi, unafanya hivi. Yaani kabisa unaona mbona hichi kitu nakifanya ni cha Mungu kabisa, lakini sioni profit yoyote.
Aise. Hatimaye leo nimezifungua hizo kodi za ni kweli ndani yangu. Nina wito. Okay. So kuna ile nyimbo nyingine, Bwana wewe watawala, kipisi chake kipo ni kidogo na sikuwa kuwepo kwenye event night. Ukaamua kuifanya hiyo. Hiyo nyimbo vipi? Kwamba ndio imepigwa kapuni au tulitupa tu kionjo au tu ni freestyle ambazo unapita nazo? Kwa sababu asilimia kubwa anadai wewe ni mzee wa freestyle mara nyingi. Ukipewa mic madhabahuni pale ndio unapotungia nyimbo. Hiyo ndio sifa yako namba 1. Ile nyimbo vipi? Ipo au ndio vile tu?
Ile nyimbo ipo na kwa msaada wa Mungu naamini mwaka huu kabla mwaka haujaisha kuna project nataka kuzitoa. Kuna project ya nyimbo zaidi ya 10 ambazo ni live version, ni live ila ni studio version. Nataka kuzitoa na hiyo nyimbo ipo.
Bwana wewe watawala, milele unadumu.
Yeah.
Sawa sawa. Oh, na hii kuna mtu alikuwa ananiuliza wakati nimemwambia kabisa kwamba nakutana naye, aliniambia hili swali lazima yeye umuulize. Kwa nini tunajuaga tu nyimbo zake afu nyimbo hatuzioni anazifanyia video, kwamba yupo ndo kwenye maandalizi hayo au tupe tu uwazi kabisa kwamba na kama unatufanyia video unabidi leo utuahidi kwamba kufikia tarehe fulani mwezi fulani lazima tuhakikishe kitu kime
Unajua hapa kuna mambo mawili huwa yanatusumbua sisi tunaofanya huduma.
yeah.
Kuna wakati wa Mungu na kukosa mtaji. Hivi ni vitu vile ambavyo huwa tunavichanganya. Yaani kwa sababu kila ambaye ana delay kufanya kitu ukimuuliza atasema nangojea wakati wa Mungu.
Okay. Yaani watu wengi ndio hivyo, ukimuuliza atakwambia wakati wa Mungu bado. Mimi kuna muda nilimbana hapa nikamwambia mwanangu wewe sema tu kibunda hamna, akabisha.
Ya, sasa mimi naweza nikasema ni kukosa mtaji tu.
Ndio unaofanya mpaka leo.
Capital tu ndio inayofanya tusifanye vitu vikubwa, lakini ukifungua kichwa changu ubongo utakuta kuna vitu vingi vikubwa na ambavyo nimeplan kuvifanya na tamani kuvifanya, ila tunakosa tu capital.
Yeah.
Yaani nikisema tunakosa capital kwa maana ya kwamba tunakosa pesa, lakini pia tunakosa watu wanaoweza kusimama na kile tunachokifanya. Lakini wakati wa Mungu, alishaiongea brother yangu mmoja anaitwa Paul Clement, alisema wakati wa Mungu ni pale tu ambapo wewe umelijua kusudi lako katika ufalme wa Mungu. Huo ndo wakati wa Mungu.
Wow. Kwa kinachofuata hapo ni matekelezo tu.
Kwa wakati wa Mungu pale tu yani unapotambua kwamba hapa sasa hivi nimelijua kusudi la Mungu maishani mwangu na ukaanza kulitenda, ule ndo wakati wa Mungu. Kwa sasa nimesema tunachanganya kwa sababu naweza nikasema wakati wa Mungu haujafika mimi kufanya vitu vikubwa. Kumbe ulishafika na ulishapita. Yaani sasa hivi huenda niko mara tatu ya ule wakati wa Mungu. Kwa ni swali ni jepesi tu. Ni kukosa capital, yani tunakosa pesa.
Kwamba yaani
Na hii ni vita moja kubwa sana ya watu ya ministers wanaoimba, ministers wanao minister kutumia instruments zao.
ya ambao ya mnaofanya.
Yaani watu wote wanaofanya kitu kinachohusiana na mziki. Unajua mziki ni roho.
Yeah.
Mziki ni roho. Na shetani anajua kabisa nini ajenda kubwa ya Mungu kufanya muziki.
Yaani mziki kama mziki sisi tunaofanya makanisani wapi, ule mziki ni roho. Yaani kila melody inayotengenezwa, kila melody inayopigwa, nyuma ile melody kuna spirit. Kwa kitakacho determine unachokifanya ni spirit behind.
Wow.
Na shetani ameshajua kitu kikubwa kinachobeba kanisa, kinachokuza kanisa, kinachokuza yani kila kitu ni mziki, ni uimbaji. Na shetani pia anapambania hapo. Na ameshajua pesa ndo kitu pekee.
Yupo hapo katikati. Ndio maana
Sasa hivi mtafute mwanamuziki yoyote, mpe milioni 5, mpe milioni 20, atafanya vitu vikubwa sana katika ufalme wa Mungu.
wow.
Na shetani ndo anapiga hapo hapo. Ndio maana waimbaji wengi mpaka sasa ni wengi sana kutembea kwa miguu, wameshafika level ya kutaka kila anapoenda kwenye huduma fulani apewe kitu.
God is Sunday.
Na hiyo nayo ni changamoto.
Changamoto kubwa sana.
So hiyo hapo tunaiweka vipi kwa upande wako wewe?
Kwa upande wangu mimi, hamna kitu nakiogopa sana kama kufanya ninachokifanya kwa sababu ya pesa. Brother, pesa nayo ni spirit. Na pesa ikishamtawala mtu, automatic anachokifanya hatokifanya katika ile misingi aliyotakiwa kukifanya, ila hata pesa itamdrive.
Kukifanya, yes.
Mimi huwezi ukaniambia nitakuwa nafanya ibada sehemu, kila ninapoenda kufanya ibada napewa 500,000, 400,000. Ikitokea siku sijapewa ile 500,000, 400,000, roho yangu inazima.
Lazima ugafirike.
Roho yangu itazima. Nitakuwa nafanya ila na kichwani kwangu nasema amenizingua. Ilitakiwa nikimaliza hii ibada nakula 500,000. Hebu niambie, matokeo ya hiyo ibada na matokeo ya ibada ambayo una 500,000 mfukoni yatafanana?
Hayawezi kufanana.
Hayawezi kufanana. Kwa hiyo kufanya kitu ambacho nakijua kabisa tunaenda, of course hakuna mtu anaweza kulipa kipaji cha mtu. Hakuna. Yaani hakuna. Zile watu wanazifanya makanisani ni appreciation tu ya hii itakusupport hiki kwa sababu ya ule moyo wako tumefanya hivi na hivi. Lakini kuna namna ambao wengi wetu tumeanza kuifanya na kuiweka mioyoni kwamba sitafanya kitu fulani mpaka nimepewa kitu fulani. Wengine mpaka makanisani humu, makanisani. Sitapiga, sitafanya kitu fulani mpaka nipewe kitu fulani.
Bila kupiga, kuja bila kupewa ya.
Yaani niwekee kitu fulani mezani ndo nafanya kitu fulani.
Usipoweka
Sasa hii ni shida ya kwa sababu ministers wengi maisha yetu ya mfukoni ni F. Wewe niambie, una kazi yako nzuri, una vitu vyako vinavyokuingizia pesa nzuri, utasubiri 5,000 ya kupewa kwenye kanisa fulani?
hawezi. Hata wewe mwenyewe ndio unaweza kutoa.
Tena utakuwa na amani hata kile unachokifanya. Kwa mimi binafsi hakuna kitu sikipendi na huwa nakiogopa sana. Of course mimi napenda ibada, yani napenda ibada. Napenda ibada. Iwe katika kuimba, iwe katika kufanya chochote, napenda ibada. Sasa na ibada halisi huwa inatoka ndani. Na humo ndani tunaposema inatoka ibada ndani, kumejaa fedha. Nini kitakachotoka? Na Biblia inasema kimjazacho mtu ndo kitakachotoka ndani, haitotoka ibada.
Kimtokaje?
Ile ambayo Mungu ameikusudia kwa watu haitowafikia watu. Ila kilichokujaza ndani ndo
Kwa pesa ndo zitatoka. Haleluya. Haya, sawa sawa. Huu ni mwaka wetu na tunafanya yote ili ni kuwaweka watu ili wakae sawa. Na ndio maana mimi nisema kila siku nawaga nasemaga, na leo hii nasema ni kwamba kazi yetu kubwa tumepewa dhamana ya kuhakikisha kusudi la Mungu linatimilika kwa watu. So ukianza kukuta watu unakuta wa kwanza anakuja na discuss hivyo, ndio hiyo tunapambana nayo. Ndio maana kwa mmoja alisemaje? Alisema Apostle Mbunda alisema vijana watafute.
Yeah.
Wewe kijana unanitazama na kuniangalia, kaka atafuta hela. Hapo ukizipata hizo hela zipeleke madhabahuni.
God is Sunday.
Katika kwenye kuimba kwako ulishawahi dharauliwa?
Brother, huwezi kuitwa shujaa kama hukuwahi pigana vita fulani. Yaani huwezi kuheshimiwa kama hukuwahi anza kutukanwa.
Hebu
Hiyo nao ni package, ni part ya wimbo wangu fulani unaitwa Wale Wale. Yeah, ambao hata bado sijaanza kufanyia chochote. Wimbo unasema hauwezi kuitwa shujaa kama hukuwahi pigana.
Wow.
Huwezi kuheshimika kama hukuwahi tukanwa. Sawa? Na huwezi ukainuliwa juu kama hukuwahi toka chini. Yaani hauna experience ya kukaa chini kwenye dharau, kwenye matusi.
Bro, huwezi kusimama pale juu.
Aisee, unaweza kunipa kwa historia kwa ufupi tunavyoenda kumalizia malizia? Walikufanya
Yaani nimekutana of course na vitu vingi sana, hasa hizi team, unajiunga team, kunakuwa na challenge nyingi sana. Mimi nilishawahi tamkiwa kwamba unaimba vibaya, unaimba flat, na wewe ni miongoni mwa watu wa kuimba, kaa kule. Yani nimeenda sehemu ili nijifunze, yani naamini pale pale nitajifunza, yani nitapata kitu. Nimeenda kwa unyenyekevu, omba nafasi ya kujifunza. Lakini siku ya kwanza niliyemwomba anifundishe akaniambia kaa pale, we mwanangu hujui kabisa kuimba, hujui kabisa kuimba. Nakumbuka 2015 naanza chuo mwaka wa kwanza, nimesoma Dodoma UDOM. Nafika kule nilitafutaga pambana ile bumu yangu ya kwanza, nikamtafuta mtu, brother samahani, mi natafuta studio kali nitengeneze nyimbo. Si unajua nina ujasiri, nina hela mfukoni ya boom. Nikaenda kwenye hiyo studio nikakutana na huyo jamaa, akaniambia nipe kionjo. Nikaimba pale kidogo, akaniambia brother, mi nikushauri, yaani kabla ya kuanza kutumia hela yako kurekodi, mi ni tofauti na maproducer wengine, yaani sitaki tu hela yako, nataka tufanye kitu kikali, hebu kajitafute. Lakini mimi hapo naona nafanya kitu kizuri, yaani naona niko vizuri.
Upo vizuri kabisa. Ya.
Akaniambia kajitafute, yaani wewe brother kajitafute, kama una issue nyingine tofauti na uimbaji kajitafute. Alitumia tu hiyo kauli ya hekima, lakini mimi kwangu iliniumiza sana. Yaani nimekaa muda mrefu, ndo mara yangu ya kwanza natamani nifanye project studio, nimetunza pesa yangu, lakini mtu ananiambia kajitafute, na si mara moja, yaani ni zaidi. Hasa haya mateam team, nimekutana na hizo changamoto nyingi sana.
I see.
Yeah, changamoto nyingi sana. Yaani watu wanakuja kukuheshimu labda kwa sababu kuna kahistoria fulani. Mimi nilishaiheshimika sehemu, yani ndo naanza kuheshimika sehemu kwa sababu wale watu walikuwa wanajua mimi nina undugu na Jojo Jose kwenye Utawala.
Ya.
Baada tu ya kujua, ah, kumbe huyu hebu mweke hapa.
Mdogo wake.
Lakini wamewahi nisikia mara mbili mara tatu, lakini wakanipuuzia. Walivyokuja kupewa taarifa ni mtu wa fulani, ni ndugu wa fulani, basi
Sawa sawa. Ndio ikawa na kwa hiyo pale ilibidi tu upate tu kale
pale ikabidi niheshimike kutokana na jina la familia.
jina la.
Lakini bila hapo manake mpaka nisingepata nafasi.
Sawa sawa. Bwana, hii ni Gold Sunday na niko na mtumishi wa Mungu. Blaza, nina nyimbo kama sio mbili au tatu. Nataka hizi nyimbo lazima uzifanye hapa hapa Gold Sunday ya Watema Madini TV kwa ufupi ufupi. Ninajua unazijua nyimbo zangu unazipea. Ya kwanza ndio hiyo sasa. Nipo jangwani nasubiri mvua kunyesha. Ila unajua kuna vitu vingine wako unaviandikaga. Unajua mimi mpaka mwenyewe mpaka unanichanganyaga. Nipo jangwani nasubiri mvua kunyesha. Mnipe kidogo na hapo tuone, tumalizie tuende kwenye kuimba tu.
Yaani ni ile unatamani kufanikiwa, ila upo sehemu ambayo huwezi kufanikiwa. Unatamani kufanikiwa, huna chochote kinachoweza kukufanya ufanikiwe. Huna mtu yoyote anaweza kukupush ukafanikiwa. Ndio maana nasema nipo jangwani nasubiri mvua kunyesha. Bro, kusubiri mvua jangwani. Yaani hiyo ni yaani maana yake natamani sana kutoka kwenye hii situation niliyopo, lakini sina mtu wa kunichomoa, sina namna yoyote ya kutoka. Ila sina, ndio maana inasema niko jangwani nasubiri mvua kunyesha, ila sina imani.
Subiri kunyesha.
Yaani maana yake nasubiri tu, bado naendelea kusubiri kutoka kwenye hii situation, lakini sina imani kama kweli nitatoka.
Ukame unanizidi.
Yaani ukame unazidi mpaka jina linaitwa shida ni pale mambo yanakuwa magumu. Yaani ni magumu sana. Hiyo imewahi nitokea. Mambo yanakuwa magumu mpaka kila mtu unayemtafuta akusupport anakupiga chini.
Anakupiga chini.
Yaani ndio maana unakaa mpaka kuna muda unakaa unaona kwa jamani nikimtafuta, yani anaona kabisa mimi namtafuta kwa sababu nina shida, sio kwa sababu ya mambo mengine.
Anaona hata simu hata simu apokei, ananaminya tu.
Yeah. Ndio maana nasema ukame umenizidi mpaka kuna watu yani wananiona kabisa baada ya kuitwa Emmanuel anaitwa Shida.
Inaitwa shida. We, hii ni Gold Sunday ya Watema Madini TV. Tunakwambia tumekupa dhamana ya kukupa hiki tunachokupa. Mimi ni nani hata nipinge au kukataa? Tulia hapo hapo, tuende tukazisikilize hizo song. Bana we, humu ndani kuna raha, humu ndani amejaa maajabu tele tele. Tulia hapo hapo, tuende tukapate raha.
Gold Sunday.
Niko jangwani nasubiri mvua kunyesha, ila sina imani. Safari ndefu nimechoka, kuendelea kusubiri sidhani, maana roho yangu imenyauka, ukame unanizidi mpaka jina langu naitwa shida. Adui nyuma yangu ni wengi, na silaha nimeishiwa, mbele naona bahari na sioni pa kukimbilia.
Hey.
Nitawezaje bila wewe Bwana wangu? Nitavukaje bila wewe mfalme wangu? Oh, niongoze Baba, niongoze Baba, Baba, niongoze, bila wewe siwezi.
Niongoze Baba, niongoze Baba, niongoze, bila wewe siwezi.
Niongoze Baba, we Baba, bila wewe nitakwama, bila wewe.
Niongoze Baba, niongoze Baba, niongoze, bila wewe siwezi.
Ni kweli ndani yangu nina wito, ila vita vyake ninaogopa. Wanadamu wananena mazito, mpaka kioo kinachechemea. Nitawezaje bila wewe mwalimu wangu? Nitavukaje? We Baba, niongoze Baba, niongoze Baba, niongoze, bila wewe siwezi.
Niongoze Baba, niongoze Baba, niongoze, bila wewe siwezi.
Niongoze Bwana.
Niongoze Baba, niongoze Baba, niongoze, bila wewe siwezi.
Oh, niongoze Baba,
Niongoze Baba, niongoze Baba, niongoze, bila wewe siwezi.
bila wewe nitakwama, bila wewe siwezi.
Ah, hey, sawa, pendoni mwako.
Pendoni mwako nimejificha, nipotelee humo, na neno lako laniongoza popote niendako, na joto la bawa zako lanitenga na baridi ya dunia.
Hey. Nipotelee humo. Hey. Wey. Ah. Hey. Hey.
Umenifanyia mwangaza wako, gizani nisipotee njia, na niko huru chini ya wigo wako, hakuna mnyama wa kunivamia.
Woo! Hey, hey, hey.
Ni wewe,
Wa kumtegemea ni wewe, we Bwana wewe,
ni wewe tu, ni wewe,
sina mwingine kama wewe Yesu.
ni wewe,
We Bwana ni wewe,
ni wewe,
tegemeo langu ni wewe.
ni wewe, ni wewe.
Bwana wewe, hii ni Gold Sunday ya Watema Madini TV. Tunasema kumtumaini wa kumtegemea. Najua utashangaa, huyu jamaa vipi? Mbona hivi? Sasa jamani, kuna nyimbo zingine zina raha. Brother, tumalize basi na ile ni hodari.
Hodari wa mawindo, shujaa vitani, mtunza maagano, yeah, nani kama wewe?
Wewe.
Hodari wa mawindo, yeah, shujaa vitani,
Aisee. Bwana, hii ni Gold Sunday ya Watema Madini. Kila siku nakwambia humu ndani tunafanyaga vingi. Humu ndani tuna sijui nisemaje yani. Humu ndani zimejaa raha tupu. Umeona kama tumepita hapo eh? Hodari. Kaka, hiyo nyimbo vipi ndo tayari au ndo tunaitegemea kwenye ile album?
Yeah, ndo tunaitegemea kwa sababu tayari imeshafanywa, imebaki video tu.
Ila mimi tafadhali kwenye pendoni mwako baba. Unikumbuke. Maana moja nyimbo ambayo ile nyimbo pendoni mwako. Hey. Aisee, kwenye pendo la Yesu na tumejificha na tumekaa na tunatembea na ndo maisha yetu. Ikiwa kama Yesu ndo pumzi yetu, ndo kila kitu kwetu, why tusikae pendoni mwake? Hii ni Gold Sunday ya Watema Madini TV. Zidi kukaa hapo hapo, zidi kutembea na sisi kila wakati. Nasemaga mpe na mtu mwingine baraka kama hizi. Pendoni mwako nimejificha, we humu ndani mna raha, yaani zidi kukaa hapo hapo na zidi kutembea pamoja na sisi. Asante kwa kuwa na sisi, asante kwa kukaa pamoja na sisi. Hii ni Gold Sunday ya Watema Madini TV. Tunasemaga hivi kila wakati, kazi yetu kubwa ni kuletea madini yaliyobeba uhakika na utoshelevu. Na utoshelevu, unauliza utoshelevu ndio uko wapi? Utoshelevu wenyewe ndio huo hapo. Kazi kukaa hapo hapo, zidi kutembea na sisi kila siku, lakini usisahau kushusha komenti yako hapo. Toa ushauri bana, tuongeze kitu gani, tumuite nani, nani tunataka tufanye naye, nani tunataka tumfuate, nani tukamsumbue, nani aje azitiririshe baraka hapa, na sisi tutakifanya hicho kitu. Asante kwa kuwa pamoja na sisi, asante kwa kushiriki pamoja na sisi.
Subscribe, comment, like na kushare Watema Madini TV.